This is our news outlook at 1. My name is Caroline Mogure, and remember you can find this and more other stories on our social media platforms. Facebook, we are Tandao TV Kenya. On Twitter, Instagram, Tandao TV Kenya. And kindly don't forget to subscribe on our YouTube channel, that is Tandao TV Kenya. We start off our bulletin from Bungoma County, where Islamic community in Bungoma County has condemned Governor Kenneth Lusaka for allegedly creating divisions among the Muslim fraternity. Our reporter Wallace Wanjala now reports.
Allahu Akbar, ma ghafara lahum rabbuhum.
The Muslim leadership in Bungoma County has accused Governor Kenneth Makelo Lusaka for giving sentiments aimed at creating divisions among the Muslim fraternity.
Gavana wetu amekuwa akizungumza mambo ambayo yeye hafai kuzungumza mambo kama hayo. Anasema hawa wanakuja kwangu wakisema ndio viongozi wa Kiislamu, wanakuja na delegation. Wengine wanakuja wakisema hawa ndio viongozi, wengine wanakuja. Kwa hivyo siwezi kushughulika na mambo yenu kwa sababu hamjashikana. Mimi na huu ujumbe nataka ya apate. Waislamu tuko kitu kimoja, na watu wanapokuwa pamoja uchafu haukosekani ndani yao, ama vipi? Na watu wasipokuwa na system maalum, uchafu hautotoka, utabaki ndani ya watu, ama vipi? Mimi namuomba gavana wetu azungumze na viongozi wetu. Hiki kiwanja ni kikubwa sana, tuwe na siku moja tuite Waislamu wote hapa na ye aje tumuoneshe spokesman wetu wa Waislamu ni fulani. Sawa? Ikiwa anaendelea kusema huyu anakuja anakwenda, huyu anakuja anakwenda, sijui ni nani, hiyo anatuchezea sisi.
The leadership has also urged the public to avoid religious factions which preach extremism in reference to the Shakahola tragedy.
Hii haiko katika Biblia, na hata ukiangalia katika vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu ikiwemo Qur'an, sisi hatujafunzwa mafunzo kama hayo. Kwa hiyo nina imani bila shaka kwamba hayo si mafunzo, na watu wajifunze neno la Mwenyezi Mungu, walielewe kisawasawa. Wanapotea watu wetu kwa sababu ya kutoelewa, wanaangamia kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo watu wajue, waende wasome, kama ni Bible school, waende wasome na wahitimu haya masomo kwa njia inayostahili. Kama vile Waislamu vile vile wasome na wauelewe Uislamu kwa njia inayostahili, sio kupotoshwa na watu ambao wana fikra za kigeni zisizokuwa ndani ya dini. Kuambia watu kwamba wafunge mpaka wafe na matukio la Shakahola tunalishutumu, na tutahakikisha kwamba tunawasomesha watoto wetu wauelewe Ukristo wao kama ni Wakristo, na Waislamu wauelewe Uislamu wao.
A similar call has been echoed by the former Township Ward MCA aspirant Harun Sleiman, who in turn urged the county government to stand with the Muslims this festive season.
Gavana wa kaunti ya Bungoma ya kwamba sisi Waislamu tuna mambo mengi ambayo kwamba tunahitaji kwamba sisi ambao tulikuchagua tuweze kufaidika, na pia tuna mambo mengi ambayo kwamba tunahitaji kushare na wewe. Kama utaita community mzima ya Waislamu tuweze kupanga mambo yetu kwa pamoja, kaunti yetu itasonga kwa umoja. Lakini jinsi ambavyo kwamba mnafanya, ikifika sherehe za Waislamu mnatutenga, tunabaki tukijing'ang'ania sisi wenyewe, hatuoni kama tunafaidika. Lakini kama mtakubali tuweze kukaa chini tuongee, tuone jinsi Waislamu katika kaunti ya Bungoma wataweza kufaidika na manufaa haya. Lakini kwa siku ya leo mimi nataka niwatakie Eid Mubarak, Eid yenye baraka, muweze kukubali ile chochote ambacho kwamba mko nayo muweze kushare na watu wote.
Reporting for Tandao Television from Bungoma County, my name is Wallace Wanjala.